Tukiwa tazidi bado kusogea sogea na kuendelea katika vipande vinavyofuata, bana, kipande kilichotoka leo ni kwamba bado sakata la Baba Karobo pamoja na Mama Karobo limezidi kuwa gumu kuhusiana na kupona kwake. Nakumbuka pale tuliishia katika episode iliyopita, tuliishia pale ambapo mchungaji alisema kwamba inatakiwa wote muweze kufunga kwa siku 7. Bado picha linakuwa gumu kwa Baba Karobo kutokana na vita anayopitia dhidi ya Mama Karobo. Na hapa unapoona tunaenda kwenda kuianza sinema yetu au tunakwenda kuianza tamthilia yetu. Wananiita OTKI, OTK Classic TZ. Nikumbushe kitu kimoja, mshabiki wetu nambari 1 wewe ambaye unaitazama tamthilia hii, chukua muda wako wa sekunde chache tu kuweza kudondoka hapo katika subscribe, uweze kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa Swahili Beats, lakini pia uweze kucomment kwa hii story ambayo utakwenda kuisikia hapa, ambapo mimi nakwenda kukuletea story hii iliyomkuta Baba Karobo. Zidi kuendelea katika kipande hiki ambacho Baba Karobo tunaonyeshwa kwamba Baba Karobo anamfokea mke wake kwa mara ya pili tena sasa, kwa sababu mke wake amempoteza mtoto wake ambaye anaitwa Karobo. Karobo siku ya pili hayupo nyumbani. Kwa hiyo hapa kuna vita kali kati ya Baba Karobo pamoja na mke wake Mama Karobo. Tunajua kwamba Baba Karobo anampenda sana mtoto wake, na yule Karobo sio mtoto wa huyu mama. Huyu mama ni kama mama wa kambo, lakini tabia yake imekuwa chafu, tabia yake imekuwa mbaya kama kutu. Kwa hiyo sasa Karobo onekani na mtoto mdogo anatakiwa aende shuleni. Kwa hiyo Karobo onekani, babake amechanganyikiwa. Kwa hiyo akaanza kugombana kati ya mtu mzima Baba Karobo lakini pia na Mama Karobo. Vita bonge la vita, yani Wanyakyusa wanasema mbombo ngafu, yani kazi ngumu. Mwanangu, ilitokea vita moja kubwa sana. Ingawa Baba Karobo alikuwa aoni, lakini alijitahidi kwa kiasi fulani hata kumchapa kidogo na bakola ambayo ameishika hiyo. Alafu Baba Karobo akaenda kukaa pembeni. Kwa hiyo baada ya kukaa pembeni, Mama Karobo akasema, huyu takataka mbona kama ananizoea sana huyu. Ngoja nimfanyie kitu kibaya sana. Kwa nini anamkumbuka mtoto wake? Yaani huyu mama ana roho mbaya. Akaamua kufanya kitu kimoja, eti amharibu akili Baba Karobo, asimkumbuke tena mtoto wake. Kwa hiyo sasa vita ilivyokuja Bablai, yani ni kitu kidogo tu ambacho Baba Karobo alikuwa nacho katika moyo wake, ni imani tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mama Karobo akaamua kurusha kombola ili kuweza kumzuru Baba Karobo. Rusha kombola la mara kwanza Bablai likagoma. Rusha kombola mara pili likagoma tena. I say Mama Karobo hapa akajua huyu jamaa huyu sio basi wa kizazi hiki. Pengine yule mchungaji anampa kiburi, ameshakuwa mtu mzima saizi, haingiliki kizembe kizembe. Kwa hiyo sasa kilichotokea, Mama Karobo chapu ikabidi aondoke aende kwa yule mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la mimi napenda kumuita Kiduku au napenda kumuita Mablichi. Huyu Mablichi bana ni mpenzi au mchepuko wa Mama Karobo. Bana Mama Karobo akafunguka yote kwa fasheni kusema kwamba huyu mtu mbona kama ingiliki saizi. Na maana yake nimejaribu kumrushia kombola la kwanza amegoma, kombola la pili nimerudia tena amegoma. Kwa hiyo nashindwa kuelewa. Ikabidi fasheni bana amwambie, ngoja basi nifanye nini? Mimi mwanaume niende kuchukua nguvu tena kwa mganga wangu ambaye ananipa nguvu ili tuweze kumzuru Baba Karobo, yani asikumbuke tena. Bablai, yani kitu kinakuwa kizanga mkudu, kwa sababu inaonekana kama hii yani wanamwandama kwa kiasi kikubwa sana huyu ambaye anaitwa Baba Karobo. Lakini Baba Karobo saizi ameshaachana na waganga, saizi yupo na Mungu tu. Kwa hiyo Baba Karobo wanamfanyia visa vyote hivi ni mradi tu katika zile siku 7 ambazo aliambiwa na mchungaji afunge ziweze kuisha hivi hivi, hata hajafunga hata kidogo, kwa sababu tunajua kwa sisi wa Kristo lakini pia kwa sisi Waislamu bwana, ukifunga inatakiwa usiwe na kitu chochote ambacho unakiwaza. Yaani hakuna kitu ambacho unakiwaza. Kwa hiyo kama kitu unakiwaza tu, mfungo unaharibika. Kwa hiyo sasa Mama Karobo amempoteza makusudi, Karobo amemficha ili Baba Karobo azidi kumwaza, mfungo uharibike na endelee kuteseka tu na macho yake ambavyo yanakuwa yanamsumbua. Kwa hiyo huyu mpenzi huyu Fashion, mpenzi wa Mama Karobo ambaye ni mchepuko huyu, akaenda kuomba nguvu kwa mizimu yake huko polini katika msitu mmoja wa kutisha. Baada ya kuomba kidogo, akatokea mtu mmoja anaitwa Jitu. Bonge la jitu, yani mtu mrefu kama inchi 10 hivi, yani urefu wake yani. Bonge la jitu yani, afu anatisha, mtu mrefu kabisa huyu. Bana akatokea. Hasa mwanangu yeye ndio alikuwa mara ya kwanza kumuona huyu jamaa. Kwa hiyo Fashion akasema kwamba wewe ni nani? Lile jitu likamwambia mimi hapa ni mganga wako mkuu. Kwa hiyo inatakiwa unisikilize. Jamaa hakutaka kuamini, lakini ikabidi tu aamini kwa sababu kila kitu akaambiwa na huyu jamaa. Ikabidi amwamini, lakini katika kumwamini yule jitu yule ambaye ni mganga amevaa nguo mekundu anamwambia sasa kila kitu. Kumbe kuna mdada mmoja nokonoko hivi umbea umemponza ambaye anafahamika kwa jina la Nukti bana. Nukti anasikiliza kila kitu kinachoendelea dhidi ya ile Fasheni pamoja na hilo lijitu ambalo linampa nguvu Fasheni. Kwa hiyo sasa Nukti alivyoshuhudia kila kitu na amesikia, ikabidi aanze kuchochola. Kimbia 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 kimbia, safari na mwendo, kiguu na mwendo wewe. Alipofika mbele anakutana na hili jitu sasa. Anamwambia kwa kile kitu ambacho umekisikia inatakiwa ukae kimya, na ukiendelea kukiongea basi utakufa. Mwanadada akachanganyikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Hilo lijitu lilimpa masharti mawili. Sharti la kwanza inatakiwa asiongee kwa mtu yoyote, na sharti la pili inatakiwa azae naye yeye. Kwa hiyo mdada akagoma, akasema mimi bora uniambie hela, lakini kuzaa na wewe sitaweza. Akaambia hakuna, lazima utaweza, na ukishindwa basi utakufa. Kwa hiyo Nukti akapitia kipindi kigumu, mbea tu umemponza. Kwa hiyo sasa huku tunaonyesha mchungaji anaendelea kufunga kwa sababu aliwaambia waumini wale au watu wale wenye shida kwamba utafunga siku 7. Mchungaji huku ni maombi. Akaanza kuomba sasa mchungaji kwamba naomba Mungu nipe nguvu, naomba Mungu nipe imani ili niweze kumsaidia huyu Baba Karobo. Tunaona kabisa Mwenyezi Mungu ameshusha dua lake pale, ameshusha kama baraka hivi misiri ya moto. Lakini kumbe huku rafiki wa Nukti pamoja na rafiki zake, rafiki yake Nukti ambaye anaitwa Nasla yupo na wenzake wakina Kibao wanaendelea kupiga story kuhusiana na kupotea kwa Karobo. Kwa hiyo ikabidi sasa rafiki yake ambaye anaitwa Nasla akasema, baba huyu mbona ana tabia hivi, mama huyu mbona ana tabia hivi, kila siku analeta vizanga. Kwa hiyo tunataka kumtafuta Karobo wakati tunataka tufunge, ambaye ni Nasla sasa huyo. Kwa hiyo ikabidi sasa hapo nao waondoke waanze kumtafuta. Huku tunaonyeshwa penzi linakuwa kubwa kati ya Fasheni pamoja na Mama Karobo, kwa sababu Baba Karobo hataki hata kula, hataki hata kufanya kitu chochote, anamtaka mwanae. Huku penzi linazidi kuwa gumu kwa upande wa Baba Karobo, lakini penzi linazidi kunawili kwa upande wa Fasheni. Lakini tunaonyesha kwamba wanatembea kwa mahaba, wanamuona Nukti analia. Nukti kumbe anakumbuka kile kitu ambacho ameambiwa na yule jitu lile libaba lile limganga likuu kusema kwamba usiongee na kitu na mtu yoyote yule kutoboa siri, ukitoboa siri utakufa. Lakini pia usimwambie mtu yoyote yule kuhusu mimi hapa kuzaa na watoto wawili mapacha. Kwa hiyo mwanadada analia amekaa peke yake. Ghafla wanatokezea wale wadada, wanatokezea Mama Karobo pamoja na mpenzi wake. Wanaanza kushauriana, Mama Karobo pamoja na mpenzi wake, oya, shida nini? Mbona huyu jamaa analia? Mbona huyu nani Nukti analia? Akasema twende tukamuulize. Kwa hiyo akaanza kumlazimisha Nukti aweze kuambia kila kitu. Mbombo ngafo, mbombo ngafo, fijo. Wanaanza kumlalamisha Nukti aweze kuambia kila kitu ambacho kimetokea. Lakini Nukti anagoma kuambia kwa sababu anakumbuka kwamba akisema tu basi atakufa. Kwa hiyo Mama Karobo anamlazimisha, naomba ongee. Nukti anadanganya, anasema matatizo ya kifamilia. Mama Karobo anamwambia sio matatizo ya kifamilia, na najua kama matatizo ya kifamilia ungelilia chumbani. Kwa nini unakuja kulia kwenye vibaraza vya watu? Kwa hiyo naomba niambie. Nukti ikabidi uzalendo umemshinda bana. Ikabidi aanze kusema sasa. Anataka tu kuanza kusema. Movie inakatika hapo hapo. Kwa hiyo kipande hiki kinaishia hapo. Swali ni kwamba je, Nukti ataweza kuongea kile kitu ambacho anataka kukiongea kuhusiana na lile lijitu, au Nukti atakwenda kufanya nini katika hii hapa episode? Lakini pia na episode inayofuata, je, Karobo atapatikana au Karobo atakuwa ametekwa amekufa kabisa, au pengine Karobo atakuwa amefichwa? Na je, Karobo hali yake ni vipi mpaka sasa? Au ni maswali ambayo tunajiuliza na pengine ataweza kujibiwa katika sehemu inayokuja au episode inayokuja. Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ. Hadi wakati mwingine, usisahau kudondosha alama subscribe, lakini pia kudondosha alama comment hapo chini katika comment section.